Napenda kuahidi kwenu ndugu zangu wananchi wa Manyoni, mimi itakuwa ni kufanya kazi tu. Jukumu langu pamoja na serikali niliyoiteua ni kuwafanyia kazi Watanzania wote. Tanzania tuna changamoto nyingi, tuna shida nyingi, tunatakiwa tuzitatue haraka. Hata ninyi mliokusanyika hapa, nina uhakika kila mmoja na matatizo yake. Matatizo ya barabara ingawaje yameanza kupungua kidogo, elimu, lakini tatizo kubwa ni kuwa na uchumi mzuri. Kila mmoja anahitaji kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi ambao mmetuamini katika kipindi cha miaka 5 kuwafanyia kazi, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi hii na wananchi wake wanakuwa na maisha mazuri. Ndugu zangu, tuliahidi kwamba mtakapotuchagua tutahakikisha elimu tunaitoa iwe ya bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Ndugu zangu wa Manyoni, hatujafanikiwa hilo. Tumeanza kutoa bilioni 18.77 kila mwezi, na hizo fedha tunazipeleka kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari. Lengo ni kuhakikisha watoto wetu wasifukuzwe shuleni kwa sababu hajalipa karo. Bahati nzuri, tulipoanza kutoa elimu bure katika kipindi kifupi tu, wanafunzi waliojiandikisha darasa la kwanza wameongezeka karibu mara mbili kuliko wa mwaka jana. Mwaka jana wanafunzi waliokuwa wamejiandikisha darasa la kwanza walikuwa milioni 1.02. Mwaka huu waliojiandikisha darasa la kwanza ni milioni 1.9762. Kwa hiyo ni karibia milioni 2, wa mwaka jana walikuwa milioni 1. Wamejiandikisha wanafunzi wengi ni kwa sababu wameona sasa wazazi na watoto hawana kizuizi cha kwenda shuleni. Wanajua kinachotakiwa ni kwenda shule. Hutadaiwa karo, wala hutadaiwa hela ya kununua daftari, wala hutadaiwa hela ya kununua chaki, wala hutadaiwa hela ya kumlipa mshahara mwalimu anayefanya kazi hiyo. Vyote hivi vyote vinalipwa na serikali. Nafahamu kila kitu kizuri kina changamoto zake. Tulipoamua elimu kwamba iwe bure na watoto wakaongezeka karibu mara mbili zaidi, pakajitokeza tatizo la madawati. Huwezi ukawarudisha watoto kwa sababu hawana madawati. Tukawa tumetoa maagizo kwa viongozi wote. Napenda kuchukua nafasi kuwashukuru viongozi wote katika nchi hii ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kuhakikisha shule zetu zinapata madawati. Hadi sasa katika shule za sekondari zote kwa ujumla katika nchi ya Tanzania, madawati zaidi ya 98% yamepatikana. Na katika shule za msingi tumefikia 88.8%. Nina uhakika katika miezi michache inayokuja tutakuwa na madawati ya kutosha kila shule ya sekondari na kila shule ya msingi. Lakini nafahamu tumesolve hilo tatizo, bado kuna tatizo lingine la madarasa. Kwa sababu watoto wengi wameingia shuleni, tumepata changamoto ya kuwa na madarasa ya kutosha na kadhalika. Nipende kuchukua nafasi hii, kila mkuu wa wilaya, kila mkuu wa mkoa, kila mdau wa maendeleo katika elimu kuhakikisha sasa tunajipanga vizuri. Tukishamaliza swala la madawati, sasa tuingie katika madarasa ili watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Watoto wetu hawa wana akili kweli, ni lazima tuwaendeleze kwa nguvu zetu zote, na hiyo ndio ilikuwa ni ahadi yetu kwamba watoto wetu lazima wapate elimu na ile elimu iwe ya bure. Kwa vyuo vikuu tumeongeza mikopo.
Ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu kwa wale wenye qualification. Mwaka jana waliokopeshwa hawakufikia 98,000. Kwa sasa hivi wanakaribia 130,000 ambao tumewakopesha wanafunzi kwa ajili ya vyuo vikuu. Tumeanza. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Manyoni, tutafika. Tuliahidi kuhakikisha kwamba maendeleo ya maji, barabara na miundombinu mingine inaimarika. Katika bajeti ya mwaka huu, na nina uhakika waheshimiwa wabunge watakuja kuwaeleza, bajeti ya serikali ni trilioni 29.5. Lakini katika fedha hizo asilimia 40 tumezipeleka katika miradi ya maendeleo. Katika bajeti ya mwaka jana tulipeleka kwenye miradi ya maendeleo asilimia 26. Mwaka huu ni asilimia 40 inaenda kwenye maendeleo. Na kwa sababu tumepeleka fedha nyingi katika miradi ya maendeleo, fedha katika afya zimeongezeka, fedha katika miundombinu zimeongezeka, fedha katika maji zimeongezeka. Na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kuanza kujenga reli mpya ya kutoka Dar es Salaam kupita Dodoma, kupita Manyoni hapa kwenda mpaka Mwanza, itaenda mpaka Kigoma, itaenda mpaka Rwanda, itaenda mpaka Burundi. Na hii reli ni kubwa zaidi, inaitwa standard gauge, ya kubeba mizigo mikubwa kama zilivyo reli zingine kule Ulaya. Hicho ndicho tumeamua, na tumetenga fedha katika bajeti ya mwaka huu shilingi trilioni 1. Lakini tumepata mikopo pia na nchi mbalimbali ikiwemo Exim Bank kutoka China, nayo imeamua kutukopesha kwa sababu inajua ikitukopesha sisi tutawalipa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia tumeanza. Tunataka tuwe na Tanzania mpya. Tunataka tuwe na Tanzania ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake, hasa wanyonge.
Hatua nyingine ni kuondoa wafanyakazi hewa 12,500 katika orodha ya waliokuwa wanalipa mishahara na serikali, kudhibiti upotevu wa mapato serikalini, na pia akazungumzia hatua zilizochukuliwa dhidi ya wala rushwa na mafisadi kwa kuunda mahakama ya mafisadi, huku akiapa kuwa katika kipindi chake hakuna fisadi atakayepenya.
Tumeanza kuchukua hatua ndani ya serikali. Nchi hii ilikuwa na watu mafisadi wa kila aina. Nasema uongo ndugu zangu? Walikuwa wamejisahau na kuwafanya wananchi wa maisha ya chini kama wao wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wakubwa. Niliahidi kuwafanyia kazi na niliahidi mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Nimeanza kuwashughulikia kikamilifu. Katika ndani ya serikali palikuwa na wafanyakazi mpaka leo ninapozungumza zaidi ya wafanyakazi 12,500 ambao walikuwa wafanyakazi hewa, wanalipwa mshahara lakini hawapo. Hizo fedha badala ya kwenda kununua madawa ya wananchi wa Manyoni, badala ya kwenda kutengeneza barabara, badala ya kuongeza huduma, fedha hizo zimekuwa zikilipa wafanyakazi hewa. Wale wafanyakazi hewa wote tumewaondoa, mabilioni ya fedha yamekuwa yakilipwa na tumeanza kuchukua hatua. Palikuwa na watendaji ndani ya serikali ambao waligeuza nchi hii kama shamba la bibi. Kule bandarini yaliyokuwa yanafanyika ni ya ajabu. Paliwahi kutokea katika kipindi cha miaka kadhaa zaidi ya meli 65 zikapotea bila kuwa registered. Zimebeba makontena na nini, lakini hakuna hata senti 5 iliyopatikana ndani ya serikali. Tulifikia hapo.
Wananchi wa maisha ya chini wanahangaika. Wapo wengine walikuwa wakiishi kama wako mbinguni. Wakina mama wakienda hospitali hawapati madawa. Wapo wengine wakiumwa mafua tu lazima wakapimwe Ulaya. Wako watu ambao wakati wa holiday, siku za weekend, badala ya kwenda hata Dar es Salaam wasi hata Manyoni akafurahi, walikuwa wakipanda ndege wakienda Dubai, wanarudi siku ya Jumatatu. Nchi hii ndiyo ilikuwa imefikia. Wananchi wa chini wanaendelea kuwa na maisha ya chini, wa juu wakaendelea kuwa na maisha ya juu kuliko, na ilikuwa maisha ya kukufuru. Mlinichagua bure, niliamua kuwatumikia bure. Na ndiyo maana nilikuwa ninaeleza na leo narudia, watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Na ninaomba Mungu anisaidie na ninyi muendelee kuniombea. Nchi hii ni tajiri, lakini utajiri ulibaki kwa watu wachache. Na mmekuwa mkisikia siku hizi tumeanza kuwapeleka mahakamani na tumeanzisha mahakama maalum ya mafisadi. Na ninawashukuru wabunge, wakiwepo wabunge wa hapa Manyoni waliipitisha hiyo mahakama. Wakati wabunge wa CCM wakikaa mle kupitisha hiyo mahakama ya mafisadi, wabunge wenzao waliokuwa wanawapenda mafisadi wakakataa kuingia bungeni, wakafunga midomo yao na plastiki. Wabunge waliokuwa wanawatetea wananchi wa maisha ya chini ambao mmekuwa mkidhulumika kila siku, wanakaa wanajadili jinsi ya kuanzisha mahakama ya mafisadi katika nchi hii. Wenzao waliokuwa wanawakumbatia mafisadi wakafunga plastiki kwenye midomo, hawakuingia kwenye bunge kwa sababu walijua na wao walikuwa ni pate ya hao mafisadi. Nataka nieleze, hawatapenya mbele ya serikali yangu. Mafisadi lazima wanyoke. Mafisadi lazima wanyoke. Tumeamua kujenga serikali hii kwa misingi ya maadili iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ili Watanzania wote tufurahie na keki ya Tanzania. Tumeanza kushughulikia na miundombinu. Ninafahamu katika Manyoni hapa tumeshatengeneza barabara hadi Itigi, na upande wa Tabora inakuja mpaka Chanya. Imebaki sehemu ya Chanya na Nyahua kilomita 85. Tumeshamaliza upembuzi yakinifu na usanifu. Tumetenga katika bajeti ya mwaka huu kwenye Wizara ya Ujenzi bilioni 79. Ile sehemu iliyobaki nayo tutaitandika kwa lami. Tunataka wananchi wa Manyoni wawe wanaamua siku zinazokuja, anaamua anataka kupitia barabara gani. Akitaka akapite Singida apite, akitaka apite Itigi, Chaya mpaka Tabora mpaka Kigoma mpaka DRC apite. Akitaka hata akazungukia hapa aende Kigoma, aende Dodoma, akapite Kondoa, akaende Babati, aende Singida, arudi Manyoni, yeye mwenyewe. Akiamua akapande treni. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Na haya ndiyo maendeleo ndugu zangu niliyoyaahidi kuyafanya kwenu. Nataka niwe mtumishi wa kweli. Mlinichagua kwa upendo wenu, ni lazima nifanye kazi kwa upendo wenu. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Manyoni, tushikamane katika kuhakikisha katika kipindi hiki tunatengeneza Tanzania mpya.
Ni lazima tutengeneze Tanzania mpya. Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Wakimaliza uchaguzi leo, kesho wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hiyo ndiyo nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana, wao wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi, amepeleka tukuni kodi, anafanya fanya nini mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana, wakati wa kufanya nini watu wanaandamana, wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika lini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Nataka hao wanaotetea maandamano Watangulie wao, halafu wataona cha mtema kuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga. Nataka nchi yenye nidhamu, tutekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu. Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka, wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania. Na ndiyo maana mnaona hata wanaoenda kusoma bure kwenye shule zetu wala hawaulizi wewe ni chama gani. Uwe Chadema kwangu ni safi tu, uwe CCM safi tu, uwe huna chama safi tu. Tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza, vyama vyetu baadaye. Ni lazima tutatue kero za Watanzania badala ya kutatua kero za matumbo yetu. Ni lazima tuwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao wameteseka kwa muda mrefu. Teseka sana. Ukipeleka ng'ombe yako kwenye mnada unapigwa fedha. Ninafahamu, ndio maana nazungumza hapa. Na fedha zenyewe saa nyingine wala hazingii kwenye mfuko wa serikali. Ng'ombe umchunge wewe, umlishe wewe, umnunulie madawa wewe, wengine wapo tu wamekaa standby kwa ajili ya kukusanya kodi. Na ndiyo maana ninazungumza katika kipindi changu, ninapenda kodi, lakini si kodi kwa watu wanyonge, si kodi kwa watu maskini. Ni lazima kodi ambazo zinawanyanyasa wananchi tuzitoe. Na mimi nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Manyoni, tufanye kazi. Kuna viwanda tumepanga katika kipindi cha miaka 5 tujenge viwanda vingi. Na bahati nzuri hapa Singida pameshajengwa kiwanda kikubwa tu cha mafuta ya alizeti, lakini hakipati alizeti ya kutosha. Tulime tupate pesa. Tumeamua kuwa na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wote watapata ajira. Na niwaombe vijana, vya bure vilikwisha. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Tufanye kazi. Hakuna mtu atakayekuja, hata kama tungechagua malaika wa kutugawanyia fedha hati za bure, haipo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi iliyo halali. Nataka niwahakikishie sisi viongozi wenu mliotuchagua, lengo letu ni kutaka Watanzania na wananchi wote wawe na maisha bora. Hilo ndiyo dhamira yangu na hiyo ndiyo dhamira ya viongozi wote niliowachagua. Ninawaomba sana mtoe ushirikiano mkubwa kwao ili lengo hili la kuwa na maisha mazuri kwa Watanzania liweze kupatikana. Tumeamua makao makuu yawe Dodoma na tumeshapanga tutahamia pale serikali yote. Wengine wanazungumza Jamani, mengine yanasikitishaga. Wengine wanazungumza pale miundombinu Dodoma haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki? Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu, na mawaziri wako pale na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu, na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada yaliyogeuka kuwa hoteli wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, kuna wizara gani pale? Inafuata Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu, yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake. Na nikishahamia huku, yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue. Ati Dodoma nini? Dodoma pazuri. Wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana. Anasema tunaandamana, unambembeleza. Kaandamane ukione. Kama kuna mtu anawadanganya, kwa sababu nchi yetu hii ni ya amani. Na hata hii amani ya Tanzania wapo watu wengine wanaionea wivu. Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo.
Nenda Iraki, mpaka leo nchi yeye imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka nchi yetu.
Rais Magufuli pia amezungumzia ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na swala la sukari, akisema Watanzania wawe wavumilivu kwa kuwa tatizo hilo litakwisha katika kipindi kifupi kijacho.
Pakajitokeza swala la sukari. Tunasema tunataka tuwe na viwanda hapa. Wakajitokeza wafanyabiashara wakaficha hiyo sukari.
Ili kusudi wananchi wateseke, wao wabaki na sukari. Nikamwambia sukari haifichwi kama sindano. Tutaifumua huko iliko na ninyi mtakipata cha mtema koni. Na kwa sasa hivi kuna watu wengi wamejitokeza kujenga viwanda vya sukari. Na mimi nataka niwaahidi ndugu zangu, siku zinazokuja sukari itashuka bei. Kuliko kuwa inakwenda kuchukuliwa sukari Brazil ambayo nyingine imeshaharibika, ilitakiwa itupwe baharini, wanaibeba, wanaiweka kwenye mabegi mapya, tunakuja kulishwa sisi. Ulikuwa mwanaume shupavu, unaona tu mambo yanakataa. Mambo yanakataa ya kulima. Mara anaumwa figo, mara kifua, mara nini. Ni kwa sababu ya hawa wafanyabiashara ambao hawana shida na maisha ya Watanzania, wana shida na pesa. Wale lazima tuwadhibiti. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Manyoni, tuko kwa ajili yenu. Tuko kwa ajili ya Watanzania wanyonge. Ningekuwa nipo kwa ajili ya wale wakubwa, na mimi ningenyamaza. Lakini nimeamua kuwa pamoja na ninyi. Na ndiyo maana ninachokiomba kutoka kwenu ni kuniombea. Ni kuniombea tusimame pamoja. Nataka niwahakikishie mazuri mtayaona hivi karibuni. Changamoto hizi ni za muda, lakini zitakwisha. Ninaomba tuvumiliane wote, tupendane wote, wala msibaguane kutokana na vyama vyenu. Vyama vipo tu. Uwe Chadema ni ndugu yako tu, uwe Kafu safi tu, uwe CCM safi tu. Maisha yatakwenda na mimi nitawafanyia kazi wote. Na ninajua hata viongozi wangu niliowachagua hawatawabagua.
Akiwa njiani kuelekea Singida, Rais Magufuli amewasalimu wananchi wa Ikungi, ambapo pamoja na kuwashukuru kwa kumpigia kura, amewahimiza kufanya kazi kwa juhudi.
Hiyo nimepita hapa nikiwa pia nimekabidhiwa rungu nyingine ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni rais wa Tanzania kwa Watanzania wote, makabila yote, dini zote, vyama vyote, kwa sababu maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wa Ikungi, ninawashukuru. Mbunge wa hapa ni nani? Tundu Lissu. Haya, mwambie afanye mikutano, awahamasishe wananchi kufanya kazi. Asikalie kukaa Dar es Salaam tu kufanya maandamano. Maandamano ya kweli ni ya wananchi kufanya kazi, kubadilisha maisha ya wananchi wa hapa. Ikungi imerudi nyuma mno. Lakini je, mnarogagwa na nini? Na ninyi huwa hamsahau kuchagua. Lakini mlichagua, mliamua wenyewe basi. Lakini nataka niwaambie, mimi niko pamoja na ninyi katika kuleta maendeleo yenu. Ikungi oye! Ikungi safi! Ikungi safi! Basi mshirikanane na serikali na viongozi walioko hapa. Na ndiyo maana mkuu wa wilaya hapa naye ni mwana Ikungi. Niliona niwaletee mtu wa kuwaletea. Napenda kuahidi kwenu ndugu zangu wananchi wa Manyoni, mimi itakuwa ni kufanya kazi tu. Jukumu langu pamoja na serikali niliyoiteua ni kuwafanyia kazi Watanzania wote. Tanzania tuna changamoto nyingi, tuna shida nyingi, tunatakiwa tuzitatue haraka. Hata ninyi mliokusanyika hapa, nina uhakika kila mmoja na matatizo yake. Matatizo ya barabara ingawaje yameanza kupungua kidogo, elimu, lakini tatizo kubwa ni kuwa na uchumi mzuri.
Kila mmoja anahitaji kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi viongozi ambao mmetuamini katika kipindi cha miaka 5 kuwafanyia kazi, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba nchi hii na wananchi wake wanakuwa na maisha mazuri. Ndugu zangu, tuliahidi kwamba mtakapotuchagua tutahakikisha elimu tunaitoa iwe ya bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Ndugu zangu wa Manyoni, hatujafanikiwa hilo. Tumeanza kutoa bilioni 18.77 kila mwezi, na hizo fedha tunazipeleka kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari. Lengo ni kuhakikisha watoto wetu wasifukuzwe shuleni kwa sababu hajalipa karo. Bahati nzuri tulipoanza kutoa elimu bure katika kipindi kifupi tu, wanafunzi waliojiandikisha darasa la kwanza wameongezeka karibu mara mbili kuliko wa mwaka jana. Mwaka jana wanafunzi waliokuwa wamejiandikisha darasa la kwanza walikuwa milioni 1.02. Mwaka huu waliojiandikisha darasa la kwanza ni milioni 1.9762. Kwa hiyo ni karibia milioni 2, wa mwaka jana walikuwa milioni 1. Wamejiandikisha wanafunzi wengi ni kwa sababu wameona sasa wazazi na watoto hawana kizuizi cha kwenda shuleni. Wanajua kinachotakiwa ni kwenda shule. Hutadaiwa karo, wala hutadaiwa hela ya kununua daftari, wala hutadaiwa hela ya kununua chaki, wala hutadaiwa hela ya kumlipa mshahara mwalimu anayefanya kazi hiyo. Vyote hivi vyote vinalipwa na serikali. Nafahamu kila kitu kizuri kina changamoto zake. Tulipoamua elimu kwamba iwe bure na watoto wakaongezeka karibu mara mbili zaidi, pakajitokeza tatizo la madawati. Huwezi ukawarudisha watoto kwa sababu hawana madawati. Tukawa tumetoa maagizo kwa viongozi wote. Napenda kuchukua nafasi kuwashukuru viongozi wote katika nchi hii ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kuhakikisha shule zetu zinapata madawati. Hadi sasa katika shule za sekondari zote kwa ujumla katika nchi ya Tanzania, madawati zaidi ya asilimia 98 yamepatikana. Na katika shule za msingi tumefikia asilimia 88.8. Nina uhakika katika miezi michache inayokuja tutakuwa na madawati ya kutosha kila shule ya sekondari na kila shule ya msingi. Lakini nafahamu tumesolve hilo tatizo, bado kuna tatizo lingine la madarasa. Kwa sababu watoto wengi wameingia shuleni, tumepata changamoto ya kuwa na madarasa ya kutosha na kadhalika. Nipende kuchukua nafasi hii, kila mkuu wa wilaya, kila mkuu wa mkoa, kila mdau wa maendeleo katika elimu kuhakikisha sasa tunajipanga vizuri. Tukishamaliza swala la madawati, sasa tuingie katika madarasa ili watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Watoto wetu hawa wana akili kweli, ni lazima tuwaendeleze kwa nguvu zetu zote, na hiyo ndio ilikuwa ni ahadi yetu kwamba watoto wetu lazima wapate elimu na ile elimu iwe ya bure. Kwa vyuo vikuu tumeongeza mikopo ya wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu kwa wale wenye qualification. Mwaka jana waliokopeshwa hawakufikia 98,000. Kwa sasa hivi wanakaribia 130,000 ambao tumewakopesha wanafunzi kwa ajili ya vyuo vikuu. Tumeanza. Nataka kuwathibitishia ndugu zangu wa Manyoni, tutafika. Tuliahidi kuhakikisha kwamba maendeleo ya maji, barabara na miundombinu mingine inaimarika katika bajeti ya mwaka huu, na nina uhakika waheshimiwa wabunge watakuja kuwaeleza. Bajeti ya serikali ni trilioni 29.5, Lakini katika fedha hizo 40% tumezipeleka katika miradi ya maendeleo. Katika bajeti ya mwaka jana tulipeleka kwenye miradi ya maendeleo 26%. Mwaka huu ni 40% inaenda kwenye maendeleo. Na kwa sababu tumepeleka fedha nyingi katika miradi ya maendeleo, fedha katika afya zimeongezeka, fedha katika miundombinu zimeongezeka, fedha katika maji zimeongezeka. Na ndiyo maana katika bajeti ya mwaka huu tumepanga kuanza kujenga reli mpya ya kutoka Dar es Salaam kupita Dodoma, kupita Manyoni hapa kwenda mpaka Mwanza, itaenda mpaka Kigoma, itaenda mpaka Rwanda, itaenda mpaka Burundi. Na hii reli ni kubwa zaidi, inaitwa standard gauge, ya kubeba mizigo mikubwa kama zilivyo reli zingine kule Ulaya. Hicho ndicho tumeamua, na tumetenga fedha katika bajeti ya mwaka huu shilingi trilioni 1. Lakini tumepata mikopo pia na nchi mbalimbali ikiwemo Exim Bank kutoka China, nayo imeamua kutukopesha kwa sababu inajua ikitukopesha sisi tutawalipa. Kwa hiyo nataka kuhakikishia tumeanza. Tunataka tuwe na Tanzania mpya. Tunataka tuwe na Tanzania ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake, hasa wanyonge.
Hatua nyingine ni kuondoa wafanyakazi hewa 12,500 katika orodha ya waliokuwa wanalipa mishahara na serikali, kudhibiti upotevu wa mapato serikalini, na pia akazungumzia hatua zilizochukuliwa dhidi ya wala rushwa na mafisadi kwa kuunda mahakama ya mafisadi, huku akiapa kuwa katika kipindi chake hakuna fisadi atakayepenya.
Tumeanza kuchukua hatua ndani ya serikali. Nchi hii ilikuwa na watu mafisadi wa kila aina. Nasema uongo ndugu zangu? Walikuwa wamejisahau na kuwafanya wananchi wa maisha ya chini kama wao wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wakubwa. Niliahidi kuwafanyia kazi na niliahidi mniombee kwa Mwenyezi Mungu. Nimeanza kuwashughulikia kikamilifu. Katika ndani ya serikali palikuwa na wafanyakazi mpaka leo ninapozungumza zaidi ya wafanyakazi 12,500 ambao walikuwa wafanyakazi hewa, wanalipwa mshahara lakini hawapo. Hizo fedha badala ya kwenda kununua madawa ya wananchi wa Manyoni, badala ya kwenda kutengeneza barabara, badala ya kuongeza huduma, fedha hizo zimekuwa zikilipa wafanyakazi hewa. Wale wafanyakazi hewa wote tumewaondoa, mabilioni ya fedha yamekuwa yakilipwa na tumeanza kuchukua hatua. Palikuwa na watendaji ndani ya serikali ambao waligeuza nchi hii kama shamba la bibi. Kule bandarini yaliyokuwa yanafanyika ni ya ajabu. Paliwahi kutokea katika kipindi cha miaka kadhaa zaidi ya meli 65 zikapotea bila kuwa registered. Zimebeba makontena na nini, lakini hakuna hata senti 5 iliyopatikana ndani ya serikali. Tulifikia hapo. Wananchi wa maisha ya chini wanahangaika. Wapo wengine walikuwa wakiishi kama wako mbinguni. Wakina mama wakienda hospitali hawapati madawa. Wapo wengine wakiumwa mafua tu lazima wakapimwe Ulaya. Wako watu ambao wakati wa holiday, siku za weekend, badala ya kwenda hata Dar es Salaam wasi hata Manyoni akafurahi, walikuwa wakipanda ndege wakienda Dubai, wanarudi siku ya Jumatatu. Nchi hii ndiyo ilikuwa imefikia. Wananchi wa chini wanaendelea kuwa na maisha ya chini, wa juu wakaendelea kuwa na maisha ya juu kuliko.
Na ilikuwa maisha ya kukufuru. Mlinichagua bure, niliamua kuwatumikia bure. Na ndiyo maana nilikuwa ninaeleza na leo narudia, watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Watu wa namna hii hawatapenya mbele ya uongozi wangu. Na ninaomba Mungu anisaidie na ninyi muendelee kuniombea. Nchi hii ni tajiri, lakini utajiri ulibaki kwa watu wachache. Na mmekuwa mkisikia siku hizi tumeanza kuwapeleka mahakamani na tumeanzisha mahakama maalum ya mafisadi. Na ninawashukuru wabunge, wakiwepo wabunge wa hapa Manyoni, waliipitisha hiyo mahakama. Wakati wabunge wa CCM wakikaa mle kupitisha hiyo mahakama ya mafisadi, wabunge wenzao waliokuwa wanawapenda mafisadi wakakataa kuingia bungeni, wakafunga midomo yao na plastiki. Wabunge waliokuwa wanawatetea wananchi wa maisha ya chini ambao mmekuwa mkidhulumika kila siku, wanakaa wanajadili jinsi ya kuanzisha mahakama ya mafisadi katika nchi hii. Wenzao waliokuwa wanawakumbatia mafisadi wakafunga plastiki kwenye midomo, hawakuingia kwenye bunge kwa sababu walijua na wao walikuwa ni pate ya hawa mafisadi. Nataka nieleze, hawatapenya mbele ya serikali yangu. Mafisadi lazima wanyoke. Mafisadi lazima wanyoke. Tumeamua kujenga serikali hii kwa misingi ya maadili iliyoachwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ili Watanzania wote tufurahie na keki ya Tanzania. Tumeanza kushughulikia na miundombinu. Ninafahamu katika Manyoni hapa tumeshatengeneza barabara hadi Itigi, na upande wa Tabora inakuja mpaka Chanya. Imebaki sehemu ya Chanya na Nyahua kilomita 85. Tumeshamaliza upembuzi yakinifu na usanifu. Tumetenga katika bajeti ya mwaka huu kwenye Wizara ya Ujenzi bilioni 79. Ile sehemu iliyobaki nayo tutaitandika kwa lami. Tunataka wananchi wa Manyoni wawe wanaamua siku zinazokuja, anaamua anataka kupitia barabara gani. Akitaka akapite Singida apite, akitaka apite Itigi, Chaya mpaka Tabora mpaka Kigoma mpaka DRC apite. Akitaka hata akazungukia hapa aende Kigoma, aende Dodoma, akapite Kondoa, akaende Babati, aende Singida, arudi Manyoni, yeye mwenyewe. Akiamua akapande treni. Hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Na haya ndiyo maendeleo ndugu zangu niliyoyaahidi kuyafanya kwenu. Nataka niwe mtumishi wa kweli. Mlinichagua kwa upendo wenu, ni lazima nifanye kazi kwa upendo wenu. Na ndiyo maana ninawaomba sana wana Manyoni, tushikamane katika kuhakikisha katika kipindi hiki tunatengeneza Tanzania mpya. Ni lazima tutengeneze Tanzania mpya. Watajitokeza tokeza wengine wa kuwachonganisha chonganisha, na wako wengine ambao wanapenda maandamano tu, na saa nyingine wengine watasema wamezibwa kuzungumza. Wakati walipoziba midomo tuliwaruhusu, walipozungumza juzi watafanya maandamano tumewaangalia. Wakimaliza uchaguzi leo, kesho wanaanza kampeni. Kampeni zitaisha lini? Tunataka Watanzania wafanye kazi, na hiyo ndiyo nitalisimamia. Ninafahamu katika maeneo hapa tuna wabunge. Wabunge wanaruhusiwa kufanya mikutano yao, Kwenye maeneo yao bila kuwa na wasiwasi. Akitaka afanye mkutano hapa, afanye pale, afanye pale. Yule amechaguliwa kwa kazi ile katika jimbo lake. Diwani anaruhusiwa kufanya mikutano yake kwenye eneo lake, kuwahamasisha watu walete maendeleo. Na mimi nilichaguliwa urais, jimbo langu ni Tanzania nzima. Hakuna rais mwingine badala ya John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo na mimi nitazungukia majimbo yangu yote nikawaeleze wananchi ninachotakiwa kukifanya katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo kama uko mbunge wa Chadema, uko kwenye jimbo lako la Hai, zunguka Hai mpaka uchoke. Fanya mikutano kila kijiji, kila kata, mpaka jimbo lako likamilike. Kama wewe ni mbunge wa Chadema au wa chama gani sikijui, jimbo lako ni mahali fulani, nenda ukafanye kule kazi. Sio uliache jimbo lako la Hai uende Shinyanga ukaanze kuambia waandamane wakati Hai hawataki kuandamana. Kawaandamanishe wa Hai hata usiku na mchana, wao wanaandamana, wanazunguka, ili wakati tutakapokuwa tunavuna wao wanaandamana. Hapa kuna mbunge, mumuache mbunge wa hapa afanye kazi yake. Yapo aliyoyaahidi kuyafanya kwa ajili ya wananchi. Anatakiwa ajenge dispensary, anatakiwa wananchi wasinyanyaswe nyanyaswe. Amelima tumchicha kodi, amepeleka tukuni kodi, anafanya fanya nini mateke. Haya ndiyo mbunge anatakiwa kuyashughulikia na diwani. Sio wakati wa kufanya kazi watu wameandamana, wakati wa kufanya nini watu wanaandamana, wakati wa kulima watu wanaandamana. Hii swala la hapa kazi tu litafanyika nini? Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu wa Manyoni, ni lazima muelewe, sijazuia shughuli za siasa za watu waliochaguliwa, lakini sitaki nchi hii iwe nchi ya vurugu. Watakaoleta vurugu mimi nitawashughulikia kikamilifu bila huruma, na wasije wakanijaribu. Mimi ni tofauti sana, na kama wapo watu wanawatumia wakawaeleze vizuri. Mimi sijaribiwi na wala sitajaribiwa. Manyoni oye! Manyoni oye! Tunataka nchi hii iende mbele. Wananchi hawa wana shida, na siasa nzuri ni wananchi wetu washibe. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate madawa. Siasa nzuri ni wananchi wetu wapate elimu bila kusumbuliwa sumbuliwa. Siasa nzuri wananchi wetu wapate maisha mazuri. Na hicho ndicho nilichoahidi. Na mimi sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Sitaki mtu yoyote anicheleweshe. Nataka hao wanaotetea maandamano watangulie wao, halafu wataona cha mtema kuni. Wasiwatangulize watoto wa masikini. Wao wanakaa gesti wanalala, watoto wa masikini wanawapa viroba. Tangulieni huko, watangulie wao. Na mimi nataka watangulie wao hiyo tarehe walioipanga. Nataka nchi yenye nidhamu, tutekeleze majukumu yetu tuliyoyapanga kwa ajili ya nchi hii. Lakini najua saa nyingine, unajua ukikutana na nyoka ukimpiga ukamuua, mkia lazima atingisike tu.
Unaweza ukafikiri ni mzima, kumbe nyoka ameshakufa. Vyama vyenyewe vimechoka. Wananchi wameshaona. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Manyoni, mimi kiongozi wenu sitawabagua wa Tanzania. Na ndiyo maana mnaona hata wanaoenda kusoma bure kwenye shule zetu wala hawaulizi wewe ni chama gani. Uwe Chadema kwangu ni safi tu, uwe CCM safi tu, uwe huna chama safi tu. Tuweke masilahi ya nchi yetu kwanza, vyama vyetu baadaye. Ni lazima tutatue kero za Watanzania badala ya kutatua kero za matumbo yetu. Ni lazima tuwasaidie wananchi hawa wanyonge ambao wameteseka kwa muda mrefu. Teseka sana. Ukipeleka ng'ombe yako kwenye mnada unapigwa fedha. Ninafahamu, ndio maana nazungumza hapa. Na fedha zenyewe saa nyingine wala hazingii kwenye mfuko wa serikali. Ng'ombe umchunge wewe, umlishe wewe, umnunulie madawa wewe, wengine wapo tu wamekaa standby kwa ajili ya kukusanya kodi. Na ndiyo maana ninazungumza katika kipindi changu, ninapenda kodi, lakini si kodi kwa watu wanyonge, si kodi kwa watu maskini. Ni lazima kodi ambazo zinawanyanyasa wananchi tuzitoe. Na mimi nitoe wito kwa ndugu zangu wananchi wa Manyoni, tufanye kazi. Kuna viwanda tumepanga katika kipindi cha miaka 5 tujenge viwanda vingi. Na bahati nzuri hapa Singida pameshajengwa kiwanda kikubwa tu cha mafuta ya alizeti, lakini hakipati alizeti ya kutosha. Tulime tupate pesa. Tumeamua kuwa na viwanda ili vijana wetu wapate ajira. Tutakapokuwa na viwanda vingi, vijana hawa wote watapata ajira. Na niwaombe vijana, vya bure vilikwisha. Hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Usipokula maana yake si ufe. Na hiyo ni amri kutoka kwa Mungu. Tufanye kazi. Hakuna mtu atakayekuja, hata kama tungechagua malaika wa kutugawanyia fedha hati za bure, haipo. Ni lazima kila mmoja ajitahidi kufanya kazi iliyo halali. Nataka niwahakikishie sisi viongozi wenu mliotuchagua, lengo letu ni kutaka Watanzania na wananchi wote wawe na maisha bora. Hilo ndiyo dhamira yangu na hiyo ndiyo dhamira ya viongozi wote niliowachagua. Ninawaomba sana mtoe ushirikiano mkubwa kwao ili lengo hili la kuwa na maisha mazuri kwa Watanzania liweze kupatikana. Tumeamua makao makuu yawe Dodoma na tumeshapanga tutahamia pale serikali yote. Wengine wanazungumza jamani, mengine yanasikitisha. Wengine wanazungumza pale miundombinu Dodoma haijakamilika. Sasa najiuliza miundombinu gani haijakamilika? Barabara zote za kutoka Dodoma kwenda Mwanza ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Iringa mpaka Mbeya ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni lami. Kutoka Dodoma kwenda Babati mpaka Arusha nako tunakamilisha lami. Miundombinu gani imebaki? Treni tunaitengeneza itapita Dodoma, itaelekea kule kwingine. Miundombinu gani imebaki?
Uwanja wa ndege, ndege ndogo ndogo zilikuwa hazifanyi kazi vizuri, tumetoa bilioni 11, sasa mpaka ndege za watu 100, 100 na kitu zinatua pale. Miundombinu gani imebaki? Bunge la Jamhuri linakaa pale miezi yote mitatu, na mawaziri wako pale, na waziri mkuu yuko pale. Miundombinu gani imebaki? Miundombinu imeshakuwa kamilifu. Na nataka niwaeleze, mara baada ya kuhamia mimi pale, yale majengo yote ya serikali yaliyoko Dar es Salaam nitayapiga mnada. Halafu niwaangalie wale watakaokaa kwenye majengo yaliyopigwa mnada, yaliyogeuka kuwa hoteli, wakiendelea kukaa humo. Nitachukua jengo la Wizara ya Mambo ya Nje, kuna wizara gani pale inafuata? Wizara ya Ardhi, Wizara ya Takwimu, yale yote yanatazamana baharini. Nitayatangaza kwenye tenda, yananunuliwa na watu wanaotaka kufanya hoteli. Fedha zile ninazileta Dodoma kwa ajili ya kujenga majengo ya serikali. Kwa hiyo atakayeamua kubaki mle atabaki peke yake. Na nikishahamia huku, yeye bado yuko kule, atabaki kule, hana kazi na mshahara hamna. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuamue. Ati Dodoma nini? Dodoma pazuri. Wakitaka wakajifunza hata Kigogo. Ni nchi gani hii ambayo mnatoa maamuzi ya miaka 50 hamtaki kutekeleza? Baba wa taifa alizungumza mpaka ametangulia mbele ya haki, sisi hatutekelezi. Si mimi. Mimi watahama, watahama na wasiohama wajiandae kuacha kazi, kwa sababu wafanyakazi wapo wengi wa kufanya kazi. Hiyo ndiyo serikali yangu. Na wengine nikitoa maamuzi hayo wanabadilisha maneno. Walizoea vitu vya kubembelezana bembelezana. Anasema tunaandamana, unambembeleza. Kaandamane ukione. Kama kuna mtu anawadanganya, kwa sababu nchi yetu hii ni ya amani. Na hata hii amani ya Tanzania wapo watu wengine wanaionea wivu. Ikiwa mpaka wazungu kule wanauana, sisi Tanzania tumekaa kwa amani, huwezi ukafikiria kwamba wanafurahi. Libya ilikuwa nchi ya amani sana. Mimi nimewahi kukaa Libya wiki mbili. Mtu ukioa kule unapewa $50 za bure pamoja na nyumba ya kupanga ya bure. Raha zile ziliwachosha watu wa Libya, wakachonganishwa na hao wanaojua kuchonganisha, wakamuua Gaddafi. Leo Libya ni nchi ya masikini inayoteseka kila siku. Walikuwa na shida na mafuta ya Libya. Leo wa Libya ndio kila siku wanapanda mitumbwi kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo.
Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni Wasiria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi, watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia. Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Kwa hiyo wanaweza wakaingia katika mbinu za aina nyingine za kuwachonganisha Watanzania. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, wanawagawia viroba, wanafanya nini? Naomba msimame imara. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Tanzania ni yetu na ni lazima ibaki Tanzania ni yetu. Lazima tuilinde amani ya Watanzania. Amani hii tuilinde sana, ndugu zangu wa Tanzania. Tutafika, na mimi nataka niwaahidi tutafika, na nimeamua kufika, na tutafika kwa ajili ya Tanzania mpya. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana. Tumeongeza mapato ya makusanyo kwa kila mwezi. Makusanyo kwa mwezi yalikuwa bilioni 850. Sasa tumefikia trilioni 1.2. Wengine wanasema mizigo imepungua. Ile ilikuwa ni mizigo feki. Isije. Tunataka nchi yetu.
Rais Magufuli pia amezungumzia ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na swala la sukari, akisema Watanzania wawe wavumilivu kwa kuwa tatizo hilo litakwisha katika kipindi kifupi kijacho.
Pakajitokeza swala la sukari. Tunasema tunataka tuwe na viwanda hapa.